Jina yao. Haleluya. Waite wabarikiwe. Yeah. Waite uvunje laana zote Baba yoyo, waite. Baba watambue yawe, waite Yesu. Ay. Hata walioteswa Bwana waite wabarikiwe. Oh, Baba, haleluya. Akafufua Lazaro, watu wakashangaa. Bartimayo akafunguka, watu wakashangaa. Yesu ni mwema, hakuna kama yeye. Wakati Bartimayo aliona walishangaa. Wakati mtoto alifufuka walishangaa. Yawe, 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 Yawe. Baba yoyo, hata leo anashangaza, anainua, anavunja mikanda, anavunja nyororo. Yawe Baba, Yawe Baba, hakuna kama wewe, unapendeza sana. Yesu ni mwokozi wangu, wacha niimbe. Yesu ni mwokozi wangu, wacha niseme. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Wacha niseme, sema. Wacha niseme, sema. Yesu ni mwema, sema. Ametenda makuu. Ameinua mtu. Watu wameshangaa. Wacha niseme. Usiniambie ninyamaze. Amenikumbuka. Akaondoa aibu. Wacha, wacha, wacha niseme. Wacha, wacha, wacha niseme. Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe zaidi. Hakuna kama Yesu. Wengine wote ni miungu, lakini yako juu ya Bwana asifiwe sana.
Amen.
Adui aliomba ruhusa tusiagasiagwe kama ngano. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akasema hapana, hatutasiagasiagwa.
Yes.
Haleluya. Akasema tusimame tu, atapigana vita.
Amen. Yeah.
Haleluya.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda Yesu maana vita ni vyake.
Yes.
Haleluya. In fact, wakati unaona hauwezi, Jehova anawezanga.
Amen. Ndio. Ndio.
Na ujumbe wetu ya leo inasema, wewe unajua ya kwamba hakuna kitu inashinda Mungu.
Yes. Yes.
Unajua hakuna kitu kigumu mbele zake.
Ndio.
Bwana asifiwe. Wewe unajua hakuna kitu Mungu hawezi fanya.
Amen. Yes.
Haleluya. Ni watu wanadegrading Mungu, yeye anakuanga juu kila wakati.
Amen. Yes. Yes, yes, yes.
Usiweke Mungu chini, muweke juu.
Ndio. Ndio.
Kama aliambia Waisraeli, songeni mbele, alikuwa anawaongoza na wingu la utukufu na miale ya moto.
Yes. Songa mbele. Yes. Ndio. Yes.
Yaani hao watu walikuwa wanatembea na Jehova na mawe nyuma yao ambaye ilikuwa ni Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu akiwa na wewe hakuna kitu kinamshinda.
Ndio. Shinda.
Wewe unajua hakuna kitu Mungu hawezi fanya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Fungua kitabu cha Ezekieli.
Amen. Yo.
Kwa majina ni Pastor Loise Ken. Fungua kitabu cha Ezekieli 37.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio ninakuuliza, unajua hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Nitasoma.
Yes.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, ni Ezekieli ananena, naye akanitoa nje kwa Roho wa Bwana, yani akanyanyuliwa na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu.
Yes. Yo. Yes. Yes.
Akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde, mifupa iliyokuwa imekauka sana.
Yo. Yes. Yes. Yo.
Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi?
Yo. Yes.
Nikajibu, E Bwana Mwenyezi, wewe pekee yako wajua.
Yes.
Ndipo akaniambia, itabiria mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
Yes. Yeah.
Na hiyo ndilo Mwenyezi Mungu asemalo kwa hii mifupa, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Nitaweka mishipa nami nitaifanya nyama ije juu yenu na kuwafunika kwa ngozi.
Yes. Yes. Yeah.
Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtakuwa hai.
Yes.
Ndipo mtakapokuwa kuja kujua kuwa mimi ndimi Bwana.
Yes. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Yeah. Amen.
Nataka kuongea habari ya kwamba wewe unajua hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Nataka kuongea habari ya mtumishi wa Mungu Ezekieli.
Amen. Yeah.
Akanyanyuliwa katika hali ya maono, akapelekwa kwa bonde la mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Hii bonde la mifupa, hii mifupa ilikuwa imekauka, ilikuwa haina nyama, ilikuwa haina mishipa na haikuwa na pumzi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niongee na wewe siku ya leo ya kwamba katika maisha yako kuna nguvu inaweza shuka, watu washindwe kama ni wewe ama sio wewe.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Mifupa haingependeka, mifupa ilikuwa imekauka kukauka, haikuwa na mishipa, haikuwa na uwezo.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Wewe hauna uwezo, lakini unapatiwa uwezo.
Yes. Yeah.
Haupati uwezo na watu, unapatiwa uwezo na Mungu.
Yes.
Na ndiposa nimenyanyuliwa leo nikuletee habari njema, nikwambie ya kwamba wewe unaonekana hauna, Jehova anajaza.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe unaonekana uko peke yako, Mungu anakukujia.
Yeah. Yeah.
He's a miracle working God.
Yeah. Yes. Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa ninakuuliza, hakuna kitu inashinda Mungu, kuna kitu inamlemea kweli?
Yes. Yeah. Yakona.
Ezekieli akaambiwa, akaulizwa na Jehova.
Yeah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akaulizwa wakati alipelekwa kwa bonde la mifupa, akaiangalia.
Yes. Yes. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo unaweza uangaliwa, uonekane hakuna chema inaweza toka kwako, lakini niko na habari nzuri siku ya leo.
Yes. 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 Yeah. Yes.
Ninaongea kama Ezekieli katika bonde la mifupa, ninanena ya kwamba uhai unakukujia na kilichochukuliwa kinarudishwa, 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 kinarudishwa.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mifupa ilikuwa imekauka, kukauka, kukauka, haijachukuliwa na mtu, haijapendeka, haikuwa na sura, lakini Ezekieli akapelekwa, akaambiwa nena na mifupa mikavu, na nena na wewe leo, wewe unaonekana uwezi, natangaza leo unaweza yote, unaweza yote.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Ah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Unaweza yote. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unakaa mifupa mikavu, hata ukiangaliwa hakuna chema inaweza toka kwako.
Yes. Yeah. Yes.
Watu wanakuongea usiku na mchana, hauna nyama, hauna mishipa, hauna uhai, lakini mwenye uhai amenituma siku ya leo nikwambie ya kwamba kenye kilichukuliwa kinarudishwa, kenye walichukua kinarudishwa, maana hakuna kitu inamshinda Jehova.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. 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 Yeah. Yes. Yeah.
Haleluya.
Yes.
Unajua mifupa iliisha nyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza iliisha pumzi, haikaweza kubidi, haungepumua.
Yes.
Wakakuja wakakula nyama na mishipa ikaisha, ikabaki ni kitu hakina nguvu.
Yeah. Yes. Yes.
Wewe hauna nguvu, wewe hauna uwezo, lakini Jehova anakuachilia uwezo, anaachilia uwezo.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Hakunyanyua Ezekieli bure na kumpeleka katika bonde la mifupa kama hana kitu.
Yes. Yes.
Anataka kukuambia leo ya kwamba katika hali yako, katika kilio unalia, najua umekauka kukauka, lakini uhai unarejea, lakini uhai unarejea.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Jehova anarudisha kenye walichochukua.
Yes.
Kama walichukua amani yako, hauwezi kaa na amani, unalia 24/7.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Jehova anarudisha amani.
Anarudisha.
Wale waliichukua wanarudishiwa.
Yes. Yes. In the name of Jesus.
Hey! Bwana asifiwe.
Yes.
Najua wamechukua vitu zenu, mumebaki mifupa tu na mko katika pote, hata hamwezi onekana.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hata ukijaribu kuinua mkono juu hauwezi onekana.
Yes. Yeah.
Wacha nikwambie, nimeinunyanyuliwa kama Ezekieli leo, nikwambie ya kwamba kabla mwaka uishe, unamaliza na Mungu, unamaliza na Jehova, na kenye walichochukua wanarejesha.
Usijali. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Jehovah. Yes. Yes.
Hey!
Yes.
Inaweza kuta hao watu waliuawa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Inaweza kuta walifika magonjwa ikawamaliza na wakafika kuwa mafupa
Yes. Yes.
Yes.
Wakati unafika mwisho, the 11th hour, ndio Jehova anaingianga.
Ndio. Yes. Anaingia.
Ile mifupa hakuna mtu angeipenda, hakuna mtu angeikaribia, lakini wacha nikuambie, hawezi kukaribia.
Yes. Yes. Yes.
Ni mimi nimenyanyuliwa leo nikuambia ya kwamba walichokichukua, iwe ni nyota yako, iwe ni ndoa yako, iwe ni watoto wako, wanarudisha, wanarudisha.
Ndio. Ndio. Ba. Yes. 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 Ndio. Anarudisha.
Haleluya.
Jesus.
Ezekieli akaambia mifupa kwanza, kabla iongeleshe, akaulizwa na Mungu, hii mifupa inaweza kuwa hai?
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akasema mimi sijui, wewe unajua.
Yes. Yes.
Watu hawajui kama unaweza ishi, watu hawajui kama unaweza barikiwa, lakini Mungu anajua.
Ndio. Ndio.
Mungu anajua.
Anajua. Anajua.
Wazazi wako hawana grafu yako, hata wajui kesho itakuwa aje.
Yes.
Sisi tunazaliwa na tunawachwa, lakini wacha nikuambie, mwenye alikuumba ananena na wewe, hata kama umekauka, uwezo unarejea, nguvu zinarejea.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ezekieli akamwambia Mungu, wewe unajua.
Yes.
Wacha kujifanya kipelepele.
Ndio.
Ikifika mahali mengine mwambie, hii hali yangu wazazi wangu hawajui, babu yangu hajui, nyanya yangu alishakufa, lakini wewe unajua.
Yes. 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 Ndio. Yes. Anajua.
Unasema wewe unajua kama hao watoto watakufa ja, wewe unajua.
Yes.
Kama sitaenda kazi, wewe unajua.
Ndio. Ndio.
Kama utafungiwa nyumba, wewe ndio unajua.
Wewe unajua.
Mimi siwezi kujua.
Yes.
Ukishamwambia hivyo, anachukua usukani na anakusaidia.
Yes. Yes. Anakusaidia.
Haleluya.
Hallelujah.
Ezekieli akamwambia Mungu, mimi sijui.
Yes. Ndio.
Na kweli alikuwa anajua nini? Na yeye ni kunyanyuliwa, amenyanyuliwa.
Yes.
Amepelekwa kwa bonde la mifupa. Sasa ameipata.
Yes. Ndio.
Mwenyezi Mungu anamuuliza, hii mifupa inaweza simama?
Yes.
Inaweza kuwa hai?
Yes.
Anasema mimi sijui. Wewe si hujui.
Yes.
Hata hujui next year utakuwa nani.
Ndio.
Lakini Mungu anajua.
Mungu anajua.
Wakati watu wanasema huwezi, waambie si mimi najua ninaweza.
Yes.
Mungu anajua.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Yes.
Wakati wanasema utakufa, watoto wako watasoma, waambie mwenye alinipatia anajua.
Yes. Yeah. Anajua.
Haleluya. Wakisema utahangaika, mwambie mwenye aliniumba na sijakufa ananijua.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Anajua.
Wacha mambo mingi, maana ako na uwezo.
Yes. Yeah.
Bwana asifiwe sana. Ako na nguvu ya kukunyanyua na kupeleka kiwango kingine.
Amen. Yes. Yeah.
Waisraeli wakatolewa kwa Farao, wakapitishwa kwenye jangwa, hawakukaa jangwa milele, walifika mji wa ahadi.
Yes. Wakapitishwa. Yeah. Yes.
Wacha nikwambie leo, umetoka kwa Farao, uko kwenye jangwa, Mungu ako na wewe, Jehova ako na wewe, anakupeleka kwa mji wa ahadi kwenye kuna baraka zako.
Yes. Yeah. Yeah. Ako na wewe. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Kwa hivyo wacha kuangalia hali.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata itakuwaje lunch, sina hata chakula. Mwambie Jehova, kama ninapumua na ile ilikuwa mifupa mikavu, Mungu nitakula.
Jehovah. Yes. Yeah. Yes.
Weka sahani kwa meza.
Yeah.
Ambia hii sahani ni mifupa, haina kitu.
Yes.
Hii ni sahani ya plastiki ama ya mela ama ceramic.
Yes. Yes. Yes.
Uongee nayo, uiambie wewe sahani, huyu mtoto ni wako, huyu mtoto mwingine ni wako, na wote wako uhai na mimi.
Ndio. Sahani. Yes. Yes. Ndio.
Na nena na sahani hizi, kabla saa 7 ifike, ulete chakula, ulete chai, ulete maji wakunywe.
Yes. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Na atafanya, atafanya.
Ndio. Yes.
Maana kama ana mifupa mikavu, hebu piga picha ya mifupa mikavu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ati haiwezi simama. Hata wewe ukiulizwa mifupa ina ukasema hai, wacha unapia ujinga.
Yes. Yes.
Mifupa haiwezi simama.
Ndio.
Hata unaona imetapakaa.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie, wametapakaisha nyota yako, wametapakaisha maisha yako, wakaiweka kwenye pote, yani mahali hakuna mtu anaweza kukuona tena, wakakutawanyisha.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wacha niwaambie, wamekutawanyisha, Jehova anakukusanya tena, anakusanya kichwa ishikane na shingo, ishikane na kila kitu, na usimame.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya.
Yes. Hallelujah.
Wewe usiangalie wamekutawanyisha na ukakuwa pote.
Yes.
Katika pote unasimamishwa tena.
Yes.
Katika hali ya kukauka na ya kukosa, Mungu anakusaidia.
Tena. Ndio. Yes. Anakusaidia.
He is able.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
He is a mighty God.
Jehova El Gibor.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka umwamini leo, umwambie Jehova, neno lako limesema mifupa ilisimama, mifupa ilikuwa imetapakaa, kichwa ilikuwa hapa, mguu iko pale, mkono iko pale, na zote ulizifanya zikusanyike.
Ndio. Ndio. Sema. So, yes. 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 Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Yaani akaleta mgwaruzano, kila mfupa inatafuta mfupa mwenzake.
Yes. Yes.
Kwenye nyota yako alipeleka, inakutafuta.
Yeah.
Nyota ya mafanikio, nyota ya kubarikiwa, bali waliitupa, Jehova anakurudishia, inakutafuta.
Yes. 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 Yeah. Yeah. Yes.
Nyota za watu zinawatafuta sasa, hata kichicho chako Mungu anakuletea.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Haleluya. Ndio ninakwambia wacha kulia, wacha kuangalia venye ulivyo.
Yeah. Yes. Yes.
Kenye ninasema leo, kwenye nyota zenu ziliwekwa, kwenye nyota yako waliweka mbali na wewe.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Inaweza kuwa walipeleka Nigeria, wakapeleka Uganda.
Yes. Yeah.
Leo hii natangaza, inakutafuta.
Yeah. Yes.
Nyota za watu zinarudi, na zinarudi kwa kishindo, kwa kishindo, kwa kishindo.
Yeah. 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 Yes.
Nyota yako inakutafuta, nyota yako, mafanikio yako inakutafuta, inakutafuta.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Ah, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyota yako
Yes. Yes.
walioipeperusha kila mahali, wakajua unaenda kubarikiwa, wakajua unaenda kuinuliwa, unaenda kukaa vizuri, wakaitoa, wakairusha pale.
Yeah. Uh-huh. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Leo hii wacha niwaambie, katika ulimwengu wa rohoni naona kuna kitu Mungu anafanya.
Yes. Yes. Yeah.
Naona nyota zikirudishwa katika hii kanisa, katika watumishi wa Mungu, kwenye waliziweka zinarudi, zinarudi.
Yes. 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 Yeah. Yeah. Yes.
Wacha niwaambie, hebu toka leo ukijua haujalaaniwa na wewe si masikini.
Yeah. Yes. Yeah.
Ni umasikini walikupatia wakati walitoa nyota, wakakuachia umasikini.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Na mimi nasema umasikini uondoke, nyota yako ya baraka ikutafute leo, ikutafute leo.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Haha.
Yes.
Hata bila kazi mwanze kupokea, hata bila kwenda kazi, M-Pesa ziingize pesa, banki ziingize pesa.
Ndio. Ndio. Zije. Zifike.
Bwana asifiwe sana. Sio kwa sababu hata uko na nguvu, ni mimi nanena na maisha yako kama Ezekieli, ya kwamba kenye kilichukuliwa, hata kama ni auctioneer, walikuja wakabeba vitu zako, juu umeshindwa kulipa nyumba, hizo vitu zote na kurudishia.
Amen. Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes, in the name of Jesus.
Haleluya. Na zikuja zikiwa maradufu, zikuja zikiwa maradufu, mara mara.
Amen. Maradufu. Dufu. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Na nyota yako wakirudisha, hata nyota zao wanakuja zinakuja kwako.
Yes.
Ile miaka umeteseka iliyokuliwa na tunutu na parare, my God alipe.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walitawa mifupa, sikia, ikatawanyika.
Yes.
Yaani kichwa iko huko, miguu iko pale, mikono iko hapa, na Mungu anazijua zote.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akapatia Ezekieli uwezo, akamwambia mtumishi wangu, nena na mifupa, nena na mifupa.
Yo. Yes. Nena.
Bwana asifiwe sana.
Nena. Amen.
Haleluya.
Yes.
Wakati Ezekieli alimwambia Mungu unajua, Mungu akajua basi unanijua vizuri.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na akapatiwa uwezo.
Ndio.
Nimepatiwa uwezo leo.
Yes.
Ninene na maisha yako, ninene na hiyo kazi unafanya, ninene na kenye unafanya.
Ndio. Nena.
Niseme kuanzia leo, popote utaingia ardhi unabarikiwa.
Nena. Leo. Yes.
Popote utaingia, mtoto wa Mungu, unapata hata kisicho chako, hata kisicho chako, hata kisicho chako.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wengine hatukuwa tufike mbali, ni Mungu alituneemesha.
Ndio.
Hiyo neema ilituangukia, hata wewe inakuangukia.
Yes. Yes.
Kama waliichukua, Yesu bado yuko, anaiachilia tena, anaiachilia.
Irudie. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Hey! Bwana asifiwe.
Amen.
Mifupa mikavu ikasogeleana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati ilisogeleana, mguu ikatafuta mguu, ikatafuta mikono, ikatafutana.
Yes. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ezekieli yako na uwezo ameshapatiwa.
Yes.
Akasema sasa nanena na hii mifupa, ninanena na maisha yako.
Yes. Nena.
Wale walisema hata kwa familia yenu, wewe utaishi kulia, hautalia.
Yes. Waambie.
Hiyo kilio ni yao.
Ndio. Ndio.
Wewe unafurahi, wewe unatembea, Kama umbarikiwa, maana aliyebarikiwa hawezi laanika.
Yes. Yes. Yeah. Amen.
Haleluya!
Yes.
Mifupa ikasahaulika katika bonde, lakini Mungu hakuisahau.
Yeah. Yes. Yes.
Wewe ulisahaulika, lakini Mungu hajakusahau.
Yeah.
Watu wamekusahau, lakini Daddy hajakusahau.
Hajakusahau. Yes. Yes. Yeah.
Anakuangalia penye umekauka, na ndiposa amenituma leo nikuambie katika hali yako, Jehova anaingia.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Jehova anaingia.
Anaingia. Yes.
Anasema your life will never be the same again.
Yeah. Okay.
Your life will never be the same.
The same.
Maana he's a miracle working God.
Yes.
He is a mighty God.
No. Yes.
He is a winner man.
Ah.
Hey.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mungu yuko.
Yuko.
Ndio nimekuuliza tena.
Ndio.
Kuna kitu Mungu hawezi fanya.
Hakuna.
Kama mifupa imekauka, anataka irudi uhai.
Yes. Yes.
Na wewe unatembea, na wewe unaweza guza.
Ndio. Yes.
Ujue uko na opportunity.
Yes.
Sasa wacha nikuambie, tunasimama, tunatangaza ukuu, tunaambia waliotuendea hamutaweza, maana Mungu ametutumania.
Ndio. Unasimama. Unatangaza ukuu. Yes. Hamtaweza.
Na ananena na maisha yetu, ananena na familia zetu.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama familia yenu hakuna kitu inatoka chema, kinatoka sasa, kitaanza kutomoka, kutaanza kutembea baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yenu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Hata kama hamuna gari, Mungu atakupatia.
Yes. Ndio.
Na ataanza na watu wa Jesus Winner.
Amen. Yes.
Ataanza na wewe, ataanza na wewe, ndio wajue ya kwamba the dry bones, they can rise again, they can rise again, they can.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yo.
Woo!
Woo.
Nataka uanze na wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaingia kwenu unaambia madhe kaa nyuma na dadi, niwapeleke shopping.
Ndio. Shopping.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na si gari ndogo, sianze na TX kwenda juu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Kwenda juu. Amen.
Kama walikudharau wakakubeba nyuma ya pickup, wacha niwaambie, haukubeba kwa sababu ni masikini, walichukua nyota.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na mimi nasema nyota ya mafanikio
Oh,
iko juu yako, iko juu yako.
Jesus. Yangu.
Hautabebwa hii Christmas na pickup, utapewa lift.
Yes. Yes. Ndio.
Wewe ndio utawapatia lift, wewe ndio utawaambia this time utajua mjui.
Ndio. Yes. Namjui.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unawaambia nimeingia, ni mimi mlidharau, ni mimi mlikataa.
Nimeingia. Yes. Yes.
Mifupa iliyokuwa imekauka imerejea tena, imerudi tena.
Ah. Imerudi.
Haleluya!
Yes.
Hauwezi enda kwenu kwa sababu umekauka.
Yes. Yeah.
Ukienda wanakuangalia, wanakuuliza ulirogwa na nani, na wao ndio walikuroga.
Yes. Yes. Yeah.
Wacha niwaambie, kila uchawi, kila urogi, kila laana, back to sender.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Back to sender. Yes.
Haleluya!
Amen.
Wewe umetembea miguu sana.
Yes.
Ukienda nyumbani kwenu lazima uende na nduthi, inaitwa pikipiki, peng.
Yes. Yes. Bang.
Lazima waambie peng, simama, nataka kwenda kwa mama nani, ni pesa ngapi? Haleluya. Ukifika nywele ilikuwa imeenda salon, inakaa kama sasa si nywele, inakaa kama umelala ndani ya mchanga.
Yes. Yes. Yeah.
Wacha nikuambie, mambo inabadilika.
Yes. Mambo inabadilika.
Kama walikuweka kwa bonde, kama walikuweka kwa bonde, tunatolewa kwa bonde, tunawekwa juu, tunawekwa juu.
Yeah. Yes. Yeah. Go.
Ndio ninasema kila bonde, kila bonde ijazwe, kila bonde na ijazwe, tuwekwe juu.
Yes. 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 Go.
Haleluya. Yes.
Yes.
This time hakuna kuomba chapati.
Yes.
Na nena bottles za maunga, mafuta ya lita 20 kwenda juu.
Yes. Yes.
Kuku zianze kuingia kwa nyumba yako. Hata kama una friji saa hii, fungia hapo tu kwa mlango, ikingoja Christmas, kwa sababu nyota yako imeanza kurudi.
Yeah. Yes. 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 Yeah.
Walifanya isabaratike.
Yes.
Unajua nini?
Yep.
Mimi kuna kitu inanifurahisha.
Yes.
Hata mifupa mikavu ilikuwa imetapakaa.
Yes. Ndio.
Hivyo ndivyo walichukua baraka zako wakazitapakaisha.
Yes.
Wakasema hautafanikiwa.
Yes.
Wakatabiri, even manabii wakaitwa, wakatabiri uongo.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie, wanapotabiri, Jehova ni nabii juu ya manabii.
Yeah. Yes. Yeah.
Alitabiria mwanamke Msamaria.
Yes.
Wachana na manabii wa uongo.
Yes.
Angalia nabii Yesu.
Yes.
Mwambie Jehova, tamka neno leo la
Jehovah. Yes.
Anaweza.
Ataweza.
Yes.
Kudharauliwa kwako sio mwisho wako.
Ndio. Sio mwisho.
Hiyo ni mana unakula.
Ndio.
Unakuja kukula nyama, na ukunywe soda, ukunywe Minute Maid, ukunywe kila kitu nitamani.
Nyama. Yes. Yes. Yes.
Na waambie watu hivi ndivyo Jehova.
Jehova.
Mlidhani mumenisambaratisha, mumefanya maisha yangu imetapakaa, nimekuwa kwa bonde, sasa bonde nimechukuliwa, nimepatiwa uwezo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana. Hii mifupa haikuwa na nyama.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa na mishipa.
Yes.
Ni kitu tu hata mbwa haiwezi kula.
Yes.
Wewe hakuna mtu anakupenda, hata wewe unajua.
Yes.
Hata ukipigwa simu uombe msaada wanajaribiki. Wacha tujaribu kama atachukua.
Yes.
Na kwa sababu unapitia, unaanza kulia kabla hata uchukue simu.
Ndio.
Yaani nakwambia hivi, si umebaki hauna.
Yes.
Sasa kitu inarudi kingine na kingine na kingine.
Yes.
One by one.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama walisema hautakula, chakula inaingia.
Yes. Ndio.
Hiyo ni mishipa.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaweka damu inatembeza mishipa.
Inatembea.
Anarudisha sasa nyama.
Yes.
Inakufunika, wanaona.
Yes.
Wanaona sasa ni mtu amesimama.
Ndio. Amesimama.
Ndio ninakuambia.
Yes.
Mungu anarudisha kingine na kingine.
Yes.
Yes.
Mifupa ikarudishiwa mishipa.
Ndio.
Yes.
Ikapatiwa nyama.
Nyama.
Na ikapatiwa pumzi.
Yes.
Sasa wacha nikuambie, ukipatiwa pumzi,
Yes.
Yes.
sasa unatembea.
Tembea.
Unatembea.
Tembea.
Unaambia watu hivi ndivyo Jehova ninayemtumikia
Jehova. Ndio.
Yes.
anafanyanga.
Anafanya.
Na wewe utapata heshima.
Yes.
Na watu watasema mumebarikiwa.
Ndio. Amen.
Mumebarikiwa.
Amen.
Mumebarikiwa.
Amen.
Na niliwaambia wale walisema haukusoma.
Ndio. Yes.
Watoto wako wanasoma.
Amen.
Sio ulikosa karo.
Ndio.
Ukatoka na D, ukatoka na fork jembe.
Yes.
Ya kwenda kulima.
Yes.
Hautalima.
Yes.
Ndio.
Hata Elisha alitolewa kulima.
Yes.
Mungu akaona kulima haitamsaidia.
Yes.
Akatuma Elija. Akamwambia Elija, enda kwa Elisha.
Ndio. Yes.
Rusha koti.
Yes.
Elisha alikuwa analima mpaka kipara imefika hapa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na wakati alipatiwa koti, utukufu ukamshukia.
Yes. Yes.
Maisha ikabadilika.
Ikabadilika.
Ndio ninakwambia siku ya leo, Mungu yuko hapa.
Leo. Yuko.
Na kama mifupa ilisimama, hata maisha yako si kama mifupa.
Yes. Yes.
At least unaweza tembea.
Yes.
At least unaweza ongea.
Yes.
Wacha Mungu ajaze.
Yes.
Wacha Mungu sasa afanye kujaza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utembee ukisema walinikataa, sasa wananikubali.
Yes. Ndio. Yes.
Walinirusha mbali, wanasema niwakaribie.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapo watajua Mungu wako ni Mungu.
Yes.
Kutembea na slippers si kusema hutavaa kiatu.
Yes.
Ndio.
Na kurarukiwa si kusema hutavaa.
Yes.
Na kulala njaa si kusema hautakula.
Yes.
Yes.
Utakula mpaka unaziangalia.
Yes.
Na si chakula tu, chakula iko na maana.
Yes.
Yes.
Kwa sababu Mungu amekutumania.
Yes.
Na nyota waliotapakaisha jangwani, walioiweka kwenye pote, Mungu ameirejesha.
Ndio. Yes. Ameirejesha.
Na unatoka kwa pote ukisema nimemuona Bwana.
Yes. Mungu.
Na ukitoka kwa pote juu hawakuwa wanakutarajia.
Yes.
Ndio wanalia.
Yes.
Ukiona adui akilia, hakuwa anatarajia utabarikiwa.
Ndio. Amen.
Sasa ameshangaa.
Anashangaa.
Wataulizana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si Buteti amesema aje? Watauliza.
Wataulizana.
Wakati utavikwa pete watauliza.
Wataulizana.
Wakati utakuwa unanyonyesha mtoto watauliza.
Yes.
Wakati unakanyaga gari fuel watauliza.
Yeah.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awatende mema.
Yeah.
Nataka niombe na wewe.
Yes.
Simama tu. Simama, simama, simama. Simama, inua mikono tu juu. Inua mikono juu. Nataka leo hiyo mifupa mikavu isimame.
Yes.
Isimame.
Yes.
Weka imani na mimi leo.
Ndio.
Kenye ilikufunga ikuachilie.
Yes. Ndio.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Jehova, maana leo uko hapa.
Yes. Yes.
Na kama ulinyanyua mtumishi wako Ezekiel, umeninyanyua leo.
Ndio. Yes.
Niambie watoto wako ya kwamba hiyo maisha wanapitia hawataipitia tena.
Yes. Yes. Tena.
Leo hii natangaza Mungu, wacha wakabarikiwe.
Ndio. Yes.
Kilichochukuliwa chao kirudishwe, mifupa mishipa ikarudi na nyama ikarudi na uhai ukarudi.
Yes. Amen. Yes.
Leo ninatangaza maisha ya kutokuwa na kitu itoke ndani yao, itoke ndani yao.
Yes. Out.
Roho ya magonjwa ambao wametupiwa waishi kuhangaika, ninaitoa, ninaitoa, ninaitoa.
Yes. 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 Out. Now. Out.
Maisha ya umasikini ninaitoa, ninaitoa, naitoa, naitoa katika jina la Yesu.
Yes. Out Out. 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 In the name of Jesus.
Kila nyota irudi kwenye waliwekewa nyota zao zote.
Irudi. Now.
Zirudi, mishipa irudi, nyama irudi, na uhai ukarudi juu yao.
Zirudi. Now. Now. Yote In Jesus' name.
Mungu nakushukuru kwa sababu unafanya njia pasipo na njia.
Asante Yesu. Unatenda. Yes.
Wainue wenye wameajiriwa, mapromotion na salary increment, na wacha tu Mungu hivyo, siwaandame nyuma, hata bila kwenda kazi wabarikiwe.
Wainue. Wabariki. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Wabarikiwe.
Baba, wale wanasupuka na maisha yate hawana, na nena utajiri, utajiri juu ya maisha ya watoto wako.
Yes. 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 Utajiri. In Jesus' name.
Mungu ninakushukuru, maana kwenye hakuna kitu unafanyaga kuwe na kitu.
Asante Yesu. Unatenda. Unafanya.
Asante Daddy, naomba nikijua ya kwamba hata mwenye ananitazama kwa runinga, Mungu mtembelee.
Asante Mungu. Ni wewe pekee. Yes. Tembelee.
Ameitwa mfupa mikavu, hawezi lolote maishani, lakini leo nanena na yeye, nasema maisha yake haitakuwa vile tena.
Yes. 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 Maisha yake. In the name of Jesus.
Kama Ezekieli amenena mifupa, nanena na maisha yao, natangaza uzima, natangaza uhai, natangaza kuinuliwa, natangaza kupandishwa cheo, na walio wagonjwa pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Yes. Now. Yes. Amen. Now. Pokea. In the name of Jesus. Pokea. Pokea. Pokea.
Waliolaaniwa, nanena baraka, nanena baraka, nanena baraka, nanena in the name of Jesus.
Wala. Baraka. Baraka. In the name of Jesus.
Asante maana umenisikia.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu
Yes, Lord.
nimeomba na kuamini.
Amen.
Labda uko hapo unataka kuokoka, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nataka Mungu uniokoe.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, ukaniandike kwa kitabu chako cha uzima, ndio niweze kukula matunda ya wokovu wako.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Nimeokoka na nimeamini.
Ndio. In Jesus' name.
Mungu abariki na watende mema popote mlipo, na maisha yenu itabadilishwa na Mungu na mtafika pale, si kwa kusukumwa na watu, ni Mungu akikuja maisha sawa.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Mungu abariki na watende mema.
Yes.
We may be seated in the presence of God. Mungu abariki mtumishi wake sana kwa neno la siku ya leo.
Yes.
Wewe ambao umelipokea neno, Mungu akutende mema na lilo neno lifanye kazi ndani ya maisha yako.
Yes. Amen. Maisha yako.
Basi ninawatangazia kwamba tarehe 31 mwezi huu kuanzia saa 3 ya usiku mpaka asubuhi tutakuwa hapa katika mkesha wa kuruka mwaka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Oi. Yes.
Tunakukaribisha kwa mkesha huo, ukuje turuke mwaka pamoja.
Yes. Moja.
Mungu atutembelee, anene nasi, na tunajua kwamba tukikia mwaka wa 2024 tutaingia kama tumebarikiwa.
Yes. Yes. 24.
Kwa hivyo ninakualika wewe mpendwa unayenitazama, kuja na rafiki yako, tushirikiane kwa kuruka mwaka na Mungu atakutenda mema.
Amen. Ujeni wote. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Tutakuwa na bendi ambao wamekuwa wakitutembelea kila mwaka, bendi kutoka Kenyatta University main campus wakiongozwa na Sami K.
Yes. Yes. 8.
Pia bendi nyingine itatoka Kabarak University ikiongozwa na Newton Sami.
Yes.
Wote watakuwa hapa siku hiyo ya mkesha, na hata sio mkesha peke yake, hata ibada ya tarehe 31 siku ya Jumapili tutakuwa na hizo bendi.
Yes.
Tumekukaribisha tuweze kuinua Mungu pamoja, tumsifu Mungu pamoja, tutembee pamoja katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Usikose, weka kwa diary yako, siku zimekaribia, usisahau, na Bwana atakutenda mema.
Yes.
Basi ni saa ya matoleo. Umesikia neno la Bwana, wengi wamepokea Kristo kupitia runinga. Wewe uko nyumbani unataka kushika kazi iweze kuendelea, toa toleo yako kutupitia simu yako ya rununu. Kwa hivyo liinue juu tuweze kuomba pamoja. Walio kanisani pia wainue zao. Nataka niombe kwa sababu ya matoleo. Wewe uko nyumbani, tumia nambari hii 0798204814 na Mungu atakubariki. Basi wacha niombe kwa sababu ya matoleo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya matoleo zote zinazotolewa kwa ajili ya kazi yako.
Yes. Ndio Bwana.
Watoto wako wanaotoa wainue, wabariki, wapanulie mipaka, watende mambo makubwa, kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
Yes, Lord. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Najua Bwana majeshi Baba utawatembelea na utawatenda mema kupitia toleo hiyo, na watashuhudia makuu yako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Ndio Bwana. Yes. Yako. Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Basi sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko mji wa Kisumu, Kisumu City, Ukiwa town, chukua gari namba 7, matatu namba 7, ama 711, but namba 7 itakuleta mpaka mwisho wa gari, inaitwa Car Wash Stage, iko along Kondele Kibos Road, along Kondele Kibos Road. So Car Wash Stage ndio mwisho wa gari 7. Nasema hapo mbele yako kidogo kuna Migosi Police Station. Mbele ya Migosi Police Station kuna kibao cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekukaribisha katika ibada zetu siku ya Tuesday kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3. Ndio tuachilie wale wanaenda kazini. Pia Wednesday the same, saa 1 mpaka saa 3 asubuhi. Na pia Jumapili tuko na one all inclusive service kuanzia saa 1 mpaka around saa 6. We welcome you, ututembelee na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Basi tukutane wiki ijayo majira kama haya katika mtandao huu.
Yes. Yeah. Yes.
Shalom, shalom. God bless you.
Shalom.